Kwa hiyo sisi kama chama cha siasa tumefika Dodoma, tuna wanachama wetu wanaishi Dodoma, kuna Watanzania wa kada mbalimbali wako Dodoma. Tumekuja kuwaunganisha kwa ajili ya kwenda kupeleka maoni, na ni haki yetu kama Watanzania. Na sisi tunakwenda bungeni kwa kuwa tumesoma mswada, hususan mswada wa tume ya uchaguzi uliopelekwa bungeni. Hatuoni mabadiliko yoyote na tume iliyopo hivi sasa, kwa sababu tume inasema iliyopo hivi sasa kwamba rais atamteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, makamu mwenyekiti na makamisheni wake. Lakini hata sasa hivi huo mswada uliopelekwa bungeni tulitarajia baada ya kupelekwa mswada mpya wa mabadiliko ya katiba na sheria ya uchaguzi, basi utakuwa tofauti na hivi ulivyo hivi sasa, lakini wamekopi na kupaste, kwani unasema wakurugenzi bado wataendelea kusimamia chaguzi, watendaji wa kata bado wataendelea kusimamia chaguzi, na hiki kimekuwa kilio cha muda mrefu kwa vyama vya siasa na wadau mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo tulitegemea mswada uliopeleka bungeni utasema wakurugenzi hawataruhusiwa kusimamia uchaguzi na ule mfumo wa kwanza wote utaondolewa, lakini umepelekwa ule ule. Sasa sisi tunahitaji kama sisi Chadema kama chama cha siasa, kwa nini tunapeleka maoni bungeni? Tunapeleka maoni bungeni kwenda kuliambia bunge kwamba tunahitaji miswada iliyopelekwa bungeni iondolewe, kisha upelekwe mswada wa mabadiliko ya katiba ya mwaka 1977, kwa kuwa miswada iliyopeleka bungeni inakinzana kwa asilimia kubwa na katiba ya mwaka 77 ya sasa. Na endapo sheria itapingana na katiba, sheria itasikilizwa kwa sababu katiba itasikilizwa kwa sababu katiba ndiyo sheria mama. Huo ndio msimamo wa Chadema. Vile vile ni kwa nini tunakwenda bungeni? Sasa hivi wamepeleka mswada bungeni, wanasema mfano mtu kupita bila kupingwa, wanasema hakuna mgombea yeyote wa nafasi yoyote atakayepita bila kupingwa. Lakini sababu ambazo zilikuwa zinamuengua ni zile zile. Mtu alikuwa anaenguliwa kwa sababu amekosea kujaza jina kwenye fomu, mtu alikuwa anaenguliwa akikosea kugonga muhuri, mtu alikuwa anaenguliwa akikosea akichelewesha kupeleka fomu yake kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo hawezi ukasema sasa hivi hakuna mtu kupita bila kupingwa wakati vigezo ni vile vile. Sisi tunataka nini sasa kama Chadema? Tunataka mtu akikosea kujaza jina lake. Kwani mtu akikosea kujaza jina lake herufi moja, akakosea herufi moja, kuna shida gani kumwita na aje arekebishe jina lake? Mtu akikosea kujaza tarehe, kuna shida gani kumwita aje arekebishe tarehe? Mtu akichelewa kwenye kituo cha kurejesha fomu kwa sababu ya changamoto ya usafiri na mambo mengine, kuna shida gani kupokea watu? Yaani mtu sasa hivi wanataka wakawakoseshe haki wananchi zaidi ya 250,000. Kwa mfano Temeke wapiga kura zaidi ya 300,000. Ukawakoseshe haki wanatemeke zaidi ya 300,000 kwa mtu ambaye amekosea kujaza jina lake. Hiyo tunasema ikubaliki. Vile vile tunasema kama Chadema, zile sheria ambazo zipo kwenye katiba na za kiuchaguzi ambazo zinamruhusu mtu awe ana sifa za kugombea ndizo zitumike. Inasema mtu hatagombea endapo atakuwa sio raia wa Tanzania, ataenguliwa. Mtu ambaye atakuwa amefungwa jela zaidi ya mwaka mmoja hataruhusiwa kugombea. Hizo ndio tunataka zitumike, lakini kama mtu amekosea kujaza fomu na mambo mengine, basi arekebishwe. Hilo la kwanza. Lakini vile vile katika kanuni nasema kwenye mswada uliopelekwa bungeni wanasema msimamizi wa uchaguzi ndani ya kituo atampatia nakala ya fomu ya matokeo ya mgombea wakala wa chama cha siasa endapo zitakuwepo za kutosha. Huo ni mtego mkubwa, kwani mawakala wa vyama vya siasa vya upinzani hawatapata nakala kwa kigezo eti hazitakuwepo za kutosha. Wakishasema neno endapo zitakuwepo za kutosha, zinawepo zikawepo za kutosha au zisiwepo za kutosha. Kwa hiyo watu hawatapewa. Tunataka kipengele hicho kiondolewe, badala yake waseme wakala wa chama cha siasa lazima atapata nakala ya matokeo baada ya muda wa uchaguzi kuisha. Huo ni msimamo wa Chadema. Sasa tumekuja Chadema Dodoma kuja kuzungumza na wanachama wetu, kuhamasisha Watanzania wapeleke maoni. Tumepewa haki yetu ya msingi. Bunge limetangaza kupitia barua yake ya bunge kwamba tarehe 6, tarehe 8 na tarehe 10 tunahitajika kuja bungeni kutoa maoni. Sisi Chadema tumejipanga kuwapelekea maoni hayo. Na sisi tunakwenda kwa nini tunapeleka maoni? Tunaenda kuambia bunge tunataka muswada uliopelekwa bungeni uondolewe, upelekwe muswada wa mabadiliko ya sheria ya mabadiliko ya katiba ya mwaka 1997 namba 1. Namba 2, tunataka usipelekwe muswada wa sheria ya usimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Hatutaki uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI anatokea CCM, ni mbunge wa CCM, ni waziri wa CCM, ni mgombea kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja kabla ya uchaguzi mkuu wa diwani, ubunge pamoja na rais. Huyu mbunge ambaye ni waziri anakwenda kujitengenezea njia ya kwenda kugombea ubunge kwenye uchaguzi unaokuja mwaka 2025. Ataingua wagombea kwenye serikali za mitaa kwa sababu anajitengenezea mizizi ya kwenda kushinda. Tunataka uchaguzi wa serikali za mitaa pia usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Hilo lingine. Jambo jingine, tunaiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo imepeleka bungeni. Hii miswada imeandaliwa na mwanasheria mkuu wa serikali. Sisi tunafikiria kama umepelekwa mswada kufanya mabadiliko ya katiba ya mwaka 77 na sheria ndogo ya uchaguzi, ni kwa nini wamepeleka mambo yale yale ambayo yanapingana na katiba ya mwaka 77? Asilimia kubwa ukisoma mswada unapingana na katiba ya mwaka 77. Hizi ni sheria, hii sio katiba mama. Vile vile katika mswada ambao wamepeleka bungeni, kuna mapungufu makubwa ambayo yamejitokeza. Kwanza, hatutapata fursa ya kupinga matokeo ya urais mahakamani. Hiyo haiwezi kuwa tume huru. Haiwezekani kuna mgombea mmoja akishatangazwa, hata kama mgombea mwenzake hajalizika na matokeo, asiwe na haki ya kwenda kupinga matokeo mahakamani. Hilo kwenye mswada uliopelekwa bungeni halipo. Lakini vile vile kwenye mswada uliopeleka bungeni wanasema tume ya uchaguzi haitahojiwa mahakamani. Tume sio malaika. Tume sio Biblia wala tume sio msahafu. Tume ni binadamu, inatakiwa ihojiwe mahakamani. Lakini vile vile kwenye mswada ambao umepelekwa bungeni hatujaona kabisa kama vijana tumepewa fursa, kwani sheria za uchaguzi zinasema vile vile mtu ataruhusiwa kugombea endapo atakuwa na miaka 18, ataruhusiwa kupiga kura endapo atakuwa na miaka 18. Lakini mtu mwenye miaka 18 haruhusiwi kugombea, anaruhusiwa peke yake kupiga kura. Mtu mwenye miaka 18 anaruhusiwa kuoa na kuishi na mke ndani, lakini hana haki ya kugombea na kuongoza wananchi. Sisi tunasema umri wa kugombea serikali ya mtaa, udiwani, ubunge uwe miaka 18, mtu awe na haki ya kupiga kura na awe ana haki ya kuchaguliwa. Kuna watu wanahoji huyu mtu kwenye serikali za mitaa anakwenda kusuluhisha migogoro ya watu kwenye serikali za mitaa, na wengine wana perception kama hao watu wanakwenda kusuluhisha ndoa. Majukumu ya mwenyekiti wa serikali za mitaa sio kwenda kusuluhisha ndoa za watu. Kuna mabaraza kwenye mitaa yetu, kuna mabaraza ya kata, yapewe hayo jukumu. Vile vile vijana tupate fursa ya kwenda kuongoza wananchi, kwa kwani huko waliopo hivi sasa hawasomi mapato na matumizi, wala tunahisi hawatendi ambavyo vile sisi tunataka. Jambo jingine la msingi kabisa, tunataka umri wa kugombea nafasi ya urais upungue kutoka miaka 45 hivi sasa mpaka miaka 35. Nguvu kazi ya taifa la Tanzania ni vijana. Zaidi asilimia 60 ya wakazi wa Tanzania ni vijana. Sisi ndio nguvu kazi. Lakini tumewapa mamlaka watu wanaoamua mambo kwa niaba yetu, hawatekelezi wala hawathamini nguvu tulionayo kama vijana. Kwa hiyo tunataka tupewe fursa ya vijana kwenda kugombea nafasi ya urais. Ukiitazama Tanzania inahitaji katiba bora. Kiongozi yoyote akiingia madarakani atasimamia katiba iliyopo. Mtu yoyote anaweza kuongoza. Watu wanaona kama sasa hivi kijana kuongoza nchi ni mbingu na ardhi, inahitaji busara kubwa sana. Ni busara gani hata hao viongozi walionayo ya kutisha ambayo inashindwa kuongoza Tanzania? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinatufanya sisi tuende Dodoma. Kwa hiyo tutaenda Dodoma, tutaongoza watu kwenda bungeni Dodoma wa Tanzania na wadau mbalimbali wa nchi yetu ya Tanzania zaidi ya 300 kwenda kutoa maoni kupinga au tunahitaji mswada uliopelekwa bungeni uondolewe, iondolewe yote, vile vile upelekwe mswada wa mabadiliko ya katiba ya mwaka 1977 kwa kuwa tunahitaji tupate katiba mpya ya Tanzania.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.